Mtazamaji, kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kama unavyoelewa kwamba kwa sasa hivi bwana Diamond yuko mbioni cha kutoboa globally, yani yuko katika harakati za kuhakikisha kwamba mziki wake unafika kimataifa zaidi. Tumeona collaborations, tumeona akiwa anajihusisha na vitu tofauti tofauti nje ya nchi. Kwa mfano kama nakumbuka vizuri, Diamond tulimuona katika Paris Fashion Week, jambo ambalo tunajua kabisa kwamba ni wasanii wakubwa au watu mashuhuri, yani wakina Rihanna, Quavo na wengine wakina Chris Brown, ndio waga wanaalikwa katika matukio hayo makubwa ya fasheni duniani, katika ulimwengu wa fashion kama hilo la Paris Fashion Week. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuhudhuria katika eneo hilo au kuhudhuria matamasha hayo ya fasheni huko Marekani na Ufaransa. Sasa kibongobongo bwana, tumeshuhudia kwamba Diamond Platnumz ameonekana pia huku akiwa amepiga picha hivi karibuni katika show zake. Nadhani hii ilikuwa ni Morocco, kwa sababu tukiangalia hili koti ni koti ambalo alivaa Morocco, na dress code ambayo alivaa wakati anaenda kuperform Arusha tunaijua kwamba alivaa shati alivaa suti fulani hivi ya kung'aa ile ya silver ya satini. Kwa hiyo ndio dress code ambayo alivaa Diamond wakati anaenda kuperform kule Arusha katika show yake au katika ile tour ambayo inaendelea sasa hivi katika mikoa mbalimbali, tour ambayo inakwenda kwa jina la Retro Tour. Sasa hii trench coat ya leather ambayo ina manyoya ya shingoni pamoja na suruali ya leather bwana, hiyo miwani tunaona kwamba hii bwana ilikuwa ni show yake ambayo aliifanya siku kadhaa zilizopita huko kaskazini mwa Afrika, Morocco. Yeah, so katika hiyo show bwana ndio Diamond tunamuona kwamba alikuwa amevaa hizi nguo, na pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba kuna hii photoshoot ambayo Diamond ameifanya. Kiukweli hii photoshoot bwana imeibua mjadala mzito sana. Yaani the way ambavyo ukiachana na swala la mavazi, watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na issue ya pose ambazo ameziweka wakati anapiga picha. Na hii sio mara ya kwanza Diamond kuhisiwa vibaya au kupokea comment za namna hii. Hii ni kama mara ya pili hivi au ya tatu. Tunakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimeke headline sana miaka mingi iliyopita ni kitendo cha Diamond kuvaa kikuku. Ile bwana ilizidi. Ukachana swala la kutoboa pua, ikaja hiyo issue ya kuvaa kikuku ambapo kiukweli hakuna mtu au hakuna msanii mwingine wa kiume hapa Bongo akaja akaiga issue ya kuvaa kikuku. Maana hapo awali bwana tunakumbuka kwamba swala la kutoboa pua, alivyotoboaga pua Chidi Benz, Diamond naye pia akaja akatoboa, na wasanii wengine kibao sasa hivi tumeona wakina Marioo na wengine wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini kwa upande wa suala la kuvaa kikuku hakuna mtu ambaye ameshawahi kuvaa kikuku hivi karibuni. Lakini sasa Diamond amekuja tena kuvunja rekodi. Ukachana kikuku pia kulikuwa kuna ule mchongo wa kuvaa sketi ambao tumeona watu wengi tu wamekuja, wasanii wengine kibao pia wamekuja wameiga, wamevaa na wenyewe pia wamevaa sketi, lakini swala la kikuku bado. Ila sasa hii issue ambayo ya mapozi ya picha ambayo ameyapiga Diamond bwana imeibua mjadala mzito sana, maana sio kawaida. Wadau wanasema kwamba amepiga picha fulani hivi za kiupinde upinde au za mchele mchele. Ni jambo ambalo limeibua mjadala mzito na comment zimekuwa very brutal, comment zimekuwa very ruthless. Wadau wamemsema Diamond, wamemkandia si kawaida. Nataka kusomea baadhi ya peji kwanza zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya Diamond kupiga picha na kuweka haya mapozi ya kujishika kiuno na kuinama, kujibinua na vitu vingine kama hivyo. Hapa bwana kuna page hapa ameandika kwamba ila Diamond, lakini pia hapa kuna page nyingine ameandika kwamba ila Simba, kwa nini amepiga picha amefanya hivi?
Peji nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, siku hizi haongei sana, anachapa mapicha tu. Hapa kaandika star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz ameachia picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Vipi hapa, unaonaje au unampa alama ngapi? Yani unampa maxi ngapi kwa muonekano huu na mapozi ambayo ameweka kwenye picha zake alizoziposti? Sasa hapo bwana, ndipo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nisomee comment hapa. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, unyamwezi ukizidi mambo yanakuwa jau. Mwingine amesema kwamba bwana, mrembo kuliko hata king'ang'a mwenyewe. Kuna jamaa hapa amekuja amecomment bwana, mbona mwenetu amekuwa mchele? Kuna mtu anasema ila watu ndio picha tunaziona hizo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mwenetu mbona amepiga picha kama sio riski. Kuna mtu amesema kwamba bwana, huyu jamaa washamvunja malinda hakuna. Kuna mdau mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake. Comment ni nyingi, lakini nyingi sana hapa ni za matusi, tunashindwa kuzisoma, lakini comment ni nyingi. Kuna huyu hapa anasema kwamba bwana, kamba za viatu zimelegea. Anataka kukimbia. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana hana nyimbo zake jamani. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana msanii wetu huyo, hapo baadaye watakuja kumtetea kwamba watasema jamaa anajua sana kuteka soko na namna ya kujitengenezea mazingira ya kuongelewa. Watakwambia kwamba jamaa hakwepeki, lazima umzungumzie, lakini sio kwa mambo haya. Kuna mwingine anasema kwamba bwana maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Kuna mwingine hapa ameuliza kwamba mbona anajibinua tena. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana maskini Nasibu ameamua kuwa Naima, sio kwa kujibinua huko. Wadau bwana anakuambia bwana hizi picha ambazo Diamond ameziposti bwana hawazielewi. Lakini ye mwenyewe wala watu wake wa karibu hawajatia neno lolote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea huko mtandaoni. Hakuna mtu yoyote au chawa wake yoyote yule ambaye amekuja kulizungumzia hilo swala. Naona kila mtu bwana ametulia kimya, wameacha tu wadau wazungumze kile ambacho wenyewe wanajisikia kukizungumza huko mtandaoni, baada ya Diamond kuposti picha hizo akiwa amejibinua, amechuchumaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile baada ya hizo picha bwana, ni kwamba Diamond bwana hajafuta, bado zipo. Comment ni zaidi ya 2000, bwana, like ni 85,000, share kibao. Umeona bwana, wadau bwana wamemsema, watu wamemtukana, lakini Diamond amekaza fuvu, bado picha ziko online katika page yake ya Instagram mpaka hivi sasa. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako hapo chini kwenye comment section. Unazungumziaje mapozi ya picha mpya za Diamond Platnumz? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.